الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله أنزل كتابا يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أوصيكم عباد الله وإيا بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون والمسلمات, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tungependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kupa afya na nguvu kudiriki kuiona siku hii ya leo, kwa sababu ni wengi wametamani kufika lakini hakuweza kufika, na sio kwamba Mwenyezi Mungu amewachukia sana, hapana, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Wengine wakawa kwenye sakaratul maut, na wengine wakawa ni wagonjwa hospitalini, na wengine wakaamka asubuhi ghafla wakapata ajali. Mimi na wewe tumeweza kupata afya na nguvu kufika msikitini, ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, hakuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa eneo hili la Tangakona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi kila mwenye matatizo yake, kila mwenye kuuma Mwenyezi Mungu amwondoshee maradhi, kila mwenye uzito katika maisha yake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, na kila mwenye kijana ambaye kwamba hajaoa na angetamani kuoa Mwenyezi Mungu ampatie mke mwema, na wale dada zetu ambaye kwamba tusikia huko nyuma na kama alikuwa na boyfriend na hajaolewa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi aweze kupata mume mwema, na wale wafanya biashara ni wakulima, Mwenyezi Mungu atie baraka na taufiki katika mazao yao, katika kazi yao. Ama bado ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada nitayozungumzia ni baadhi ya mitandao imeweza kusambaa katika ukurasa wetu wa Zamyl TV. Mada yetu itakuwa a'malu uhibbullah, matendo anayopenda Mwenyezi Mungu au matendo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda ni matendo gani? Kwa kila mwanadamu kuna vitu kifanyiwa unasikia raha, kuna baadhi ya vitu kivipata unasikia raha, kuna baadhi ya vitu kivifanya unasikia raha. Je, Mwenyezi Mungu ni vitu gani ambavyo kwamba akifanyiwa basi wasikia raha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhakka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kunta basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika yawma tunsa wakadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbih wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu watafufuliwa tofauti tofauti. Kundi la kwanza hapa ni mwanadamu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamuongelea katika Qur'an, ni wanadamu ambao kwamba watafufuliwa siku ya Kiyama ni vipofu. Watafufuliwa siku ya Kiyama ni vipofu, ili hali walikuwa duniani wanaona. Watafufuliwa siku ya Kiyama hawana macho, hawaoni. Na siku ya Kiyama ni siku nzito, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni siku ambayo kwamba baba hatomfaa mtoto wake, wala mtoto hatomfaa mama yake, wala rafiki hatomfaa rafiki yake, isipokuwa ni siku ambayo kwamba kila mmoja anakimbilia la kwake, kutokana na siku nzito kwa hima hii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba yoyote mwenye kutaka kunifurahisha na kutaka radhi zangu, basi afanye maneno kama haya au matendo kama haya. Hapa watu watafufuliwa wakiwa vipofu, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, E Mwenyezi Mungu, mbona leo wanifufua ili hali mimi kipofu na duniani nilikuwa naona, duniani nilikuwa naona, leo wanifufua kipofu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atawaambia kundi hilo ambao kwamba wamefufuliwa vipofu, tuliwaleta mitume, tuliwaleta mashehe, tuliwaleta maustadhi katika mji wenu, tuliwaleta mashehe katika karne yenu, lakini aya zangu hamkuzitilia maanani. Mkisomewa aya nyinyi mjifanya hamsikii, mkiambiwa la takrabu zina, msikurubie zina, nyinyi mnafanya. Mtu anakuambia la takrabu shamr, aya msinywe pombe, lakini nyinyi mnafanya yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu hajaridhia. Basi Mwenyezi Mungu anawaambia na sisi pia tumewasahau kama nyinyi mlivyotusahau mlivyokuwa duniani. Mwenyezi Mungu anawaambia wale watu, leo tumewasahau kama nyinyi mlivyotusahau mkiwa duniani. Aya zangu mlikuwa mkitolewa aya, mkipewa hadithi, mkinasihiwa na mashekhe na maustadhi na madaia, lakini nyinyi mnajifanya hamsikii wala hamuoni. Mwenyezi Mungu naye anakuambia basi na sisi pia leo hii hatuwaoni. Ni wangapi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wanapewa aya, wengine ni mahafidhul Qur'an, wamehifadhi Qur'an, lakini kusoma Qur'ani haitoshi tu kuhifadhi, isipokuwa kusoma Qur'an ni kuhifadhi Qur'an na kuifanyia kazi hiyo Qur'an. Leo tunasoma Qur'an kama shekhe alivyokuwa akiongea hapa. Hizi Qur'an tunasoma kama tusoma gazeti. Watu nyoyo zao zimeingia kutu. Leo mtu anasikia aya kuzungumzia kiyama, aya kuzungumzia jahannam, aya kuzungumzia mambo mazito siku ya kiyama, moyo wake wala haushtuki, moyo wake wala hauna majuto, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'an mambo mengi, na Qur'an imeongelea vitu vingi kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu wamehifadhi Qur'an, lakini moyo Qur'an haijawaathiri moyo wao. Lakini mtu yuko tayari kusikiza nyimbo ni ya Mbosso, ni ya Diamond, akisikia sehemu ya mapenzi ambayo kwamba imemgusa, basi anamkumbuka mpenzi wake alinifanya hivi hivi, anatoa machozi. Akisikia mistari mmoja umeguswa pale kwamba ni mke wake alimsaliti, ni mtu mwenzake amemsaliti pale, anatoka na machozi, ah, huyu amegusa sehemu yake bana, Mbosso huyu mama yangu. Lakini Qur'ani wewe unasikia Qur'ani wewe, hala moyo wako haushtuki. Kana Qur'an unaambiwa ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum ama ya ayyuhalladhina amanu, wengine wanaambia katika moto wa jahannam, alaiha malaikatun ghiladun shidad la yahsuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuni zake ni mawe na watu, kuni zake moto. Leo uko hapa Tanga Kona, wewe uko Mumias, lakini unaungua. Ni moto wa aina gani huu? Leo hii moto wa chapati, moto wa maandazi, ukitia kidole tayari unaungua. Lakini moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuni zake ni mawe na watu. Qur'an tunaambiwa katika Qur'an, enyi mlioamini, tubuni toba ya kweli, kwa sababu moto wa Mwenyezi Mungu ni moto mkali sana. Moto wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, adhabu ya Mwenyezi Mungu, unachomwa wafa, ya kurudishia roho, ngozi mpya, urudishiwa tena adhabu ile ile. Wewe kwenye Qur'an unasikia shekhe akisoma aya hapa, moyo wako la haushtuki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda matendo ambayo kwamba watu ambao atakayafanya matendo madogo, lakini matendo hayo madogo, mfano wewe ni mwanadamu umekuwa ni mwenye kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kama tuko katika mwezi ya mazazi ya kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi karibuni tutaingia katika mwezi wa kuzaliwa Mtume Muhammad, lakini baadhi ya watu wameweza kutahlifiana hapa, wengine kusema kusherehekea ni bid'a, wengine kusherehekea ni sawa, lakini mkumbuke jinsi unavyomkumbuka, kuwa na watu, kusanya watu mumswalie Mtume Muhammad, au kuwa peke yako msikitini mswalie Mtume Muhammad, lakini ile hali tu umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote ambaye kwamba matendo yake madogo ambayo utakayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia, na Mwenyezi Mungu anapenda. Mwenyezi Mungu anapenda amal ambayo kwamba unadumu nao kila wakati, ni kidogo sana. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwalala, akaota njozi, au wengine wakisema kwamba akasikia nyayo Peponi zikitembea. Kushangaa kuna nani? Akamwona Bilal bin Rabah, muadhini wake. Bilal amefika peponi. Mtume anashangaa, Bilal amefika peponi mbele yangu kivipi? Kuna jambo gani amelifanya Bilal mpaka leo hii ameingia peponi, ameingia janna? Angalia Bilal huyu ni kitu gani amekifanya kikubwa zaidi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia yeye kuingia janna. Bilal huyu basi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia ule unyayo wa Bilal peponi, akamfuata Bilal akamwambia, ya Bilal, ewe Bilal, nimesikia nyayo zako kwato zako zikitembea, nikisikia wewe ukitembea peponi, umefanya amali gani ambayo kwamba leo hii umeingia peponi mbele yangu, umeingia peponi kushinda wengine kina Abubakar kina Omar? Ni amali gani umeifanya Bilal? Bilal angalia alivyomjibu Mtume Muhammad, akamwambia hakuna kitu ambacho kwamba nikimekifanya zaidi isipokuwa yale uliyotufunza wewe Mtume Muhammad. Nafanya yale yote ambayo kwamba umetufunza na yale ambayo kwamba umetunasihi. Mtume akamwambia pengine kuna jambo umelizidisha. Bilal akamwambia ya Rasulullah, hakuna jambo lolote ambalo kwamba nimelizidisha isipokuwa mimi nikiwa kawaida yangu nikitawadha, napotawadha mimi hapo napoingia msikitini lazima niswali rakaa mbili, sunnatul wudu. Bilal huyu alikuwa akitawadha yeye kabla hajafanya kitu chochote lazima swali rakaa mbili, ambaye akaitwa sunnatul wudu. Unavyoingia msikitini kuna tahiyatul masjid, kuna baadia, kuna qablia, lakini huyu Bilal hii sunna zingine zote qablia, baadia, tahiyatul masjid, lakini yeye kabla zote hizo alikuwa na swali rakaa mbili sunnatul wudu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameridhia amali hii au kitendo hicho, akampea janna. Angalia kitu kidogo kabisa hichi, kutawadha tu, kuswali rakaa mbili, mtu yupata pepo. Lakini mimi na wewe wataka leo wewe uswali usiku tahajjud, wewe utoe zaka, wewe ufunge Jumatatu na Alhamis, wewe ufanye hili ufanye hili, lakini chagua amali moja peke yake ufanye wewe, ndio maisha yako yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaweza ikawa hiyo amali yako mnayoifanya Mwenyezi Mungu akairidhia na ukapata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunashangaa, unaona msikitini hapa ndugu zetu ambao sio Waislamu, mashallah, ikifika siku ya Jumapili mtoto yuaenda kwenye swala la ibada, kwenye jumba lao la ibada, mama yake au baba yake au mtoto mwenyewe anamwambia mama, naenda ibadani, pesa ya sadaka iko wapi? Anapewa shilingi 20 au shilingi 10, anapeleka kule kwenye ibada. Wenzetu hawa kila siku ya Jumapili, yani hiyo imewekwa kwenye mfumo wao, yani lazima sadaka uende nayo mtoto, baba anaenda sadaka, mtoto anaenda sadaka, babu anaenda sadaka, watu wote nyumba nzima wanaenda na sadaka, kama shilingi 50 50 wanaenda kwenye sadaka. Ndio maana wenzetu wasiokuwa Waislamu, unapata mtu leo amekuja sokoni hapo, ameanza kuongea we, ameanza kuimba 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 kuimba. Haya, kesho kutwa watu watatu, watu watano, 10, kesho kutwa wameweka mabati, kesho ingine tatu msingi wa nyumba, kesho tayari nyumba ishatimia. Kwa sababu gani? Ni kitu kidogo ambacho kwamba unaanza nacho na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatilia taufiki. Lakini angalia Waislamu na uangalie waumini wa Kiislamu wanataka matendo makubwa kabisa. Leo mtu hana uwezo, ni bodaboda maskini ya Mungu, wewe unauza kibanda, wewe wataka ufanye kila juhudi, wewe ujihimize, wewe ujikamue, ukope, uibe, uende hija. Hija mamilioni ya shekhe ya pesa, wewe una shilingi 10, unaishi nyumba ya renti wewe wajikakamua wewe hapo, ushaambiwa wewe hapo hija lazima kwenda. Hapana shekhe, ni mwenye uwezo kwenda hija, lakini kuna matendo ambayo kwamba unaweza ukayafanya hapa hapa Busia, hapa Tangakona mashambani, ukamshinda yule mtu ambaye yuko kwenye hija. Kuna watu waenda hija kitalii, mtu hapa na ndege hapa anaweza enda hija, kumbe yeye anakupiga picha tu, afike kwenye magorofa apige picha, post WhatsApp, TikTok, yeye ndiye kilichomfuata ndio hicho tu. Lakini wewe uko hapa umefunga zako, umeswali kwa wakati, umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umetoa zaka, umetoa sadaka. Sasa wewe na yule yuko hija, tofauti ni kwamba yule yuko mji mtukufu, lakini matendo yake yofanya kule ni tofauti na yule anafanya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, usione mtu kwenda hija basi amefaulu sana.
Mtu kwenda hija, kuna wengine wanaenda hija kuhiji na kuna wengine wanaenda hija kufanya mambo yao. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, matendo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayopenda ni yale ambayo kwamba utadumu nayo. Wewe mfano leo useme mimi kila siku Ijumaa, kila siku Ijumaa mimi naenda kuosha msikiti, na kufagia msikiti, naenda kuosha msikiti, naenda kufanya. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukidumu hata siku moja ukichelewa kufanya hiyo amali walipo thawabu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kukithirisha kufanya jambo la kheri, siku moja ukajisahau kufanya, basi Mwenyezi Mungu yukulipa. Wewe swala la isha imefika, ukanuia mimi usiku nitaswali tahajjud, lakini ghafla ukalala usingizi wa kupitia mpaka saa asubuhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ilikuwa ni desturi yako, basi Mwenyezi Mungu yukulipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipenda amali yako kile kidogo. Leo kasema mimi hapa mimi nafanya jambo hili pengine kila siku naenda sokoni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakufagia tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu apenda kitendo hicho kuliko yule ambaye kwamba yuko msikitini kusoma Qur'ani Ramadhani hadi Ramadhani, wiki baada ya wiki. Lakini wewe ambaye kwamba wewe kila siku unafanya jambo, kuosha msikiti, kufagia, pengine kutoa sadaka, ukasema pengine mimi kila Ijumaa mimi hapa, kitapofika Ijumaa mimi hapa na shilingi 100 yangu mimi lazima nipeleke msikitini, inue stima, inue sijui kitu gani. Wallahi hata siku ambayo ukikosa uandikiwa thawabu ya kutoa. Angalia ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi tunaambiwa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo hii tangalia ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, mtu yoja msikitini mathalan na shati au jezi limeandikwa Tusker. Mtu akuja msikitini na jezi imeandikwa SportPesa, M-Betting. Wewe unasema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuonyesha Mwenyezi Mungu mimi ni mcheza kamari. Mbele ya Mwenyezi Mungu unakuja na jezi imeandikwa Tusker, unaambia Mwenyezi Mungu mimi nakuja msikitini kukutangazia kwamba mimi hapa nakunywa pombe, pombe ni halali. Halafu utarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi katika maisha yako. Wataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upande mahindi, mahindi yako yamee vizuri bila changamoto yoyote. Wallahi Mwenyezi Mungu anapenda matendo ambayo kwamba ni madogo lakini wadumu nayo. Angalia mfano wa ofa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu ambao wanatembea na tasbih, subhanallah, alhamdulillah, lakini kutembea na tasbih peke yake tu, kutembea na tasbih peke yake tu kwa mfukoni waandikiwa thawabu kama walita istighfar. Lakini kuna baadhi ya vijana hii tasbih haiko tasbih, imekuwa usharobaro, umekuwa ubisho. Mtu achukua tasbih avaa kwenye shingo, alete istighfar huyu, avaa tasbih kwenye shingo, imekuwa ubisho. Kuna baadhi ya watu tasbih imekuwa haleti istighfari nayo. Kuna magari ukiangalia Waislamu ina tasbih pale mbele, hiyo tasbih iko kama urembo pale, hawaandiki thawabu. Lakini tasbih ambayo kama unaitumia kuleta istighfar, subhana, uko na mfukoni siku kuleta istighfar, wahesabiwa thawabu kama mtu uliyefanya istighfar. Lakini leo tunaangalia baadhi ya vijana wengi, kuna baadhi wengine wanavaa tasbihi kwenye mikono hapo, wanakuja kuna tasbihi inakuwa kama urembo urembo kwenye mkono hapo, uandiki thawabu. Mseme kama Sheikh aliniambia tu nikilima tasbihi mimi hapa napata thawabu, ukachota tasbihi ukavaa shingoni kama ubisho tu, tambua hupati thawabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda matendo ambayo kwamba ni madogo lakini unadumu nayo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, wa Sa'il ibn Sa'id radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasul Allah dullani ala amalin idha amiltuhu hababani Allah wa hababani an-nas faqala zahdi fi dunya yuhibbuka Allah wa zahdi fima inda an-nas yuhibbuka Allah. Bwana mmoja alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutaka kujua ni matendo gani akiyafanya basi atapendwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu watampenda. Matendo gani ambayo kwamba ukiyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda na watu watakupenda. Mtume Muhammad akamwambia huyu bwana, zahdi fi dunya, ipe mgongo dunia, ipe mgongo dunia, yani kuwa kama duniani kama wewe ni mpita njia, kuwa duniani wewe kama dunia wewe ni chochote. Lakini kuna baadhi ya watu wallahi, Asubuhi wataamka, wataenda kazini, watafanya haya na haya, lakini swala subuhi hajaswali. Mtu ataamka asubuhi atakunywa chai, lakini hata aya moja hajaisoma. Leo angalia mtu akiumwa kidogo ni mafua, anakimbia hospitali. Kwa sababu gani? Kuweka afya kuwa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukupenda kabisa, basi ipe nyongo dunia, ipe mgongo dunia, fanya dunia kama wewe haupo. Tunaambiwa aishu ila dunia kaannaka gharib, ishi kama duniani kama ni mpita njia. Lakini kuna baadhi ya watu hii dunia wameibeba katika mgongo wao kabisa. Leo ukisema leo kuna jambo la kheri kuna linalofanyika duniani au ni sehemu yoyote la Kiislamu au si la Kiislamu, tunaangalia sasa hivi ndugu zetu Palestine wanateseka sana, kula kwao ni kwa tabu, kila kukicha watoto wanakufa kule, wazazi wanauliwa, lakini wewe uko huku wala moyo wako haushtuki. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, kuna organization fulani zingine na huku na huku zinatafuta kupeleka msaada sehemu hizo, lakini leo nyumbani kwako unakula mpaka unamwaga. Leo na pesa yako wewe shilingi 50 una haina kazi, unakunywa nao chang'aa. Kuna baadhi ya vijana wacheza nao kamari, lakini kuna ndugu zetu ambao kwamba kwa Palestine wanateseka. Leo hii leo imama asimame hapa, nasemi hivi imamu kwa sababu leo imamu asimame hapa aseme jamani, kuna jambo fulani la msikiti kufanya kheri, yatakana pesa kadhaa. Wallahi hakuna mtu hata mmoja ambaye kwamba anaweza kusupport jambo la hili. Kwa sababu gani? Tumekuwa tunapenda dunia, na wallahi kila ambacho kwamba unakitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hakipeleki patupu. Ukitoa shilingi 20 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa zaidi. Ukitoa shilingi 100 anakulipa zaidi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafa, yupo katika sakatul maut, anamwambia bibi yake Aisha, je, kuna kitu gani katika nyumba imebakia? Aisha anamwambia imebaki slesi ya mkate na maziwa. Anamwambia toa pia hiyo kwa maskini. Mwangalia Abubakar alitoa mali yake yote kwa ajili ya Uislamu. Uislamu leo hii isingefikia hapa kama watu kujishughulisha na mali zao na pesa zao, lakini kuna baadhi ya watu wameweka kama yani Uislamu ni Mwenyezi Mungu aipeleke tu, yani Uislamu uende hivyo hivyo, uende hivyo hivyo. Leo kuna baadhi ya mashehe na madai na maustadhi wanasomesha hawana mishahara. Ni matajiri wangapi wa Kiislamu wako katika mji huu? Maustadhi wamekuwa kama hawana thamani kabisa. Leo ustadhi akionekana amesema sehemu, inaonekana huyu mtu hana thamani. Na hili jambo napenda kulizungumzia sana, hata kwenye TV humu watashangaa, ustadhi, mbona yuangulia sana hili jambo la maustadhi? Wallahi, kuna clip ilitumwa ustadhi yuko sehemu ya Msambweni kule Kwale. Ustadhi ana wanafunzi zaidi ya 160 madrasa, lakini hakuna hata mzazi ambaye kwamba anasema leo tumpelekee chumvi huu ustadhi. Lakini tunaangalia sasa hivi shule zimefunguliwa, watoto wanarudishwa majumbani. Kweli uongo? Wanarudishwa majumbani watoto wengi hapa. Kwa sababu gani? Ya school fees. Mara wakwambia ni remedial, mara sio kwambia si ni game sport, lakini ustadhi ni juzuu ya shilingi 100, shilingi 50 madrasa. Wewe utamzungusha ustadhi mwaka mzima. Madrasa ada ya shilingi 500 hauko tayari kumpa ustadhi, lakini ustadhi huyu leo akionekana barabarani, pengine msikiti leo hamna mtu wa kuswalisha, ustadhi ameingia kwenye siasa, ustadhi ameingia hivi, yu ale vipi huyu? Mnasema kwamba hao atapewa na Mwenyezi Mungu, Mungu atampa. Basi huyo Mwenyezi Mungu ni shekhe gani tangia uzaliwe ulimwona Mwenyezi Mungu akatoka binguni huko akashuka na unga ugali na mafuta akampa huyo shekhe? Ni shekhe gani? Kwa hiyo tusiwe na fikra kwamba tukisema kwamba Uislamu huu utaendeshwa hivi hivi, lazima tutoe pesa zetu na tutoe mali zetu ili Uislamu uende mbele, kwa sababu hakuendi chochote duniani mpaka pesa, mali. Kwa hiyo tusiweke duniani kama Uislamu ni dini tu ya kwenda hivi hivi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku nzito na hakuna amali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda zaidi kama mtu kutoa sadaka. Ni dawa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Ukiwa mgonjwa toa sadaka, ni biashara yako haikui sawa, toa sadaka. Kwa Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa mwenye huruma. Hapa wewe chakula kununulia familia yako nyumbani, umeenda sokoni ununulia familia yako nyumbani, wapata thawabu. So umeenda sokoni kuchukua chakula, unampelekea unga mke wako, wapata thawabu. Na ukidumisha hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa zaidi. Na tukimaliza hadithi ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia alislamu nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa an-nadhif. Hii Uislamu nadhifu, hata mtoto mdogo yuwaimba. Lakini unadhifu gani? Ni unadhifu wa moyo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Moyo. Leo tumekuwa Waislamu hatupendani. Leo Muislamu kuna mwenzake kufanikiwa yuona kama yeye atakufa. Leo tunafitiniana mpaka kwenye misikiti. Leo tunakuwa na mizozo mpaka kuna baadhi ya misikiti watu wanapigana ndani ya msikiti, hatumtaki huyu, tumtaka huyu. Tunaenda wapi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyafata na kuyatendea kazi. Barakallahu bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.
استووا تقاربوا تراصوا يرحمني والله استووا صفوفكم.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adraka mal-qari'ah. Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth wa takunu al-jibalu kal-ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Allah. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.